Saratani ya shingo ya kizazi ni aina ya saratani inayotokea kwenye seli za shingo ya uzazi. Saratani hii ni ya nne kati ya wanawake duniani. Saratani ya shingo ya kizazi ni mojawapo ya aina za saratani zinazoweza kutibika mradi tu imechunguzwa mapema na kudhibitiwa kwa ufanisi. Kulingana na takwimu, taifa la Kenya linawapoteza wanawake 9 kila kunapokucha, huku wanawake 3211 wakiaminika kufariki kila mwaka na wanawake 5236 wanapata ugonjwa huu kila mwaka. Kulingana na afisi wa afya, wanawake walio katika umri wa miaka 30 wako katika athari za kuugua ugonjwa huu, kwani aina hii ya saratani huambukizwa sana kufuatia kirusi cha HPV kinachosambazwa kupitia ngono. Afisa huyo wa afya aliweka bayana athari za virusi hivyo vya HPV na umuhimu wa wanawake kufanya uchunguzi wa mapema ili kudhibiti utambuzi wa matibabu ya mapema.
Basically, cervical cancer, it's assumed or we normally know that it affects most about 65% of the women in our country. About 65% of women in our country get affected by cervical cancer.
Ugonjwa huu wa saratani ya kizazi cha shingo huwa ngumu kuonekana, ila magonjwa huwa na dalili kadha wa kadha wakati unapokita mizizi mwilini.
The symptoms of these issues, you find that you're having issues with the bleeding, uncontrolled. Every time you have bleeding, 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 or sexual intercourse, you're not going to have bleeding. So what we advise the ladies or the women who are at the reproductive age, whenever you see lumpy, it's better for you to seek for medical attention so that at least we know, maybe we rule out issues with the cervical cancer.
Wanawake wote kwa ujumla wanashauriwa kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kila baada ya miaka 5 hadi 10 ili kuhakikisha utambuzi na matibabu ya mapema.
From curative to preventive, we do more preventive than cure, because whenever we do prevention, we are going to reduce the burden of this disease. So, if at all the patient is not immunized or what, we do advise people to have at least one sexual partner, such that will reduce the issue of this issue with cervical cancer screening.
Huu ukiwa ni siku ya mwisho ya kuadhimisha ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi, kwa kimombo cervical cancer, wataalamu wa afya wametoa wito hasa kwa wanawake wa umri mdogo kujumuika ili kufanyiwa uchunguzi wa mapema. Hii itasaidia katika kukabiliana ugonjwa huu. Nikiripotia Mtazamo wa Dira, runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Taji.